Fitness.
Pia ningependa kuwashukuru management yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuniamini tena na kunipa nafasi nyingine tena. Anachoweza kusema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa vizuri chini ya uongozi wangu wa Mafia Boxing, niko vizuri, niko safi, niko na afya njema. Kazi itaonekana kwa sababu nimejipanga vya kutosha, pewa muda mzuri wa kujiandaa na fight. Kwa naamini hivyo, tuko vizuri. Kazi itaonekana. Maandalizi yangu yako vizuri, yako safi kama hivi unavyoona kwamba kuna kitu kipya tumeongezewa. Tumeongezewa kocha mwingine wa kigeni ambaye naye kaja na skills zake mpya ambazo katuongezea. Kwa hiyo naamini fight hii inayofuata na tuna fight iliyopita kidogo kutoka kuna utofauti hata katika performance. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe na afya njema mpaka siku ya tarehe 5 mwezi wa 10, wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi kwa pamoja waje kushuhudia burudani, maana siku itakuwa sio kupigana, ni burudani. Kitu kipya kilichoongezeka ni skills tu. Kuna baadhi ya skills ambazo hatukuwa nazo tumeongezewa.
Na hizo skills mwambie ataziona siku ya tarehe 5.
Na hizo skills siku hiyo tarehe 5 lazima zitaonekana. Na ndio maana nikasema tarehe 5 hakutokuwa kuna ngumi za ovyo ovyo, basi kwa kuna burudani. Kwamba unaangalia ngumi mwenyewe unatabasamu, unafurahi, unaona kweli hapa naangalia ngumi. Kwa pambano hili kidogo itakuwa na utofauti kwa sababu fight iliyopita kidogo kwa kuna changamoto ya uzito. Kwa sababu rahisi labda kwa sababu haikuwa title kama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunagombania ubingwa wa IBA. Fight iliyopita ilikuwa ni fight ya round 10 lakini haikuwa ubingwa. Kwa hiyo opponent pia alivyokuja nilichokitegemea kwa tofauti, kwa sababu kwenye uzito pia hakuweza ku make weight, afu na mimi nilikuwa nishaumia sana, nishafanyishwa sana mazoezi kambini kwetu, kama unavyojua kwamba ni kambi ngumu, Mafia Boxing ni kambi ngumu. Ya, kwa hiyo nilishafanya sana mazoezi. Kwa hiyo ilipofikia siku ya kupima uzito, mimi nilikuwa niko in weight, nilitoa kilo 61.3, lakini opponent wangu alitoa kilo 65.9. Alizidi kilo nyingi sana. Na ndio maana tukaona kwenye ringi nikashindwa kucheza ule mchezo wangu wa kwamba tupigane, kwa sababu nikaona kabisa kwamba kanizidi kilo nyingi, kwa inaweza kuwa na madhara kwangu. Nachoweza kuambia tu mashabiki zangu kwamba sio na wasiwasi na mimi, wasio na pressure yoyote, niko vizuri, niko fiti na wakaribisha sana tarehe 5 mwezi wa 10, namaanisha wiki ijayo hapo kwenye usiku wa knockout ya mama. Na mimi watakuja kuona kitu kipya. Kama nilivyosema kwamba sasa hivi hatupigani pigani, nataka watu waliokaa pembeni waje kuangalia burudani. Kwa nawakaribisha sana usiku wa knockout ya mama.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.